Okay, meneja. Posh Queen ni moja kati ya wanawake ambao pengine ndo mwanamke wa kwanza wa Harmonize aliyetoka naye kimapenzi kuweza kujulikana na rais na akapanda stejini na Harmonize mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko wanawake wote ambao Harmonize amedate, na pengine kwamba Harmonize amemheshimisha Posh Queen katika maisha yake.
Amemheshimisha. Sisi Waislamu tunasema hivi, hoa mwanamke mwenye nyota ambayo ipo kama wewe. Usiende ukamchukua mwanamke ana gundu toka alikotoka huko, amezaliwa na ana mapepo, au sio bana? Ukimchukua huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Waislamu wenyewe tunasema kabisa, mchukue mwanamke ambaye yuko ana nyota, mnapimwa nyota. Wewe nyota yako iko inang'aa na mimi nyota yangu inang'aa, ndo tunakuwa pamoja. Kwa hiyo Harmonize wote waliokuwa nayo, si ndio bana? Naweza nikasema ni wawili tu. Sara nyota yake kidogo ilikuwa inang'aa kwa Harmonize, sawa bana. Hao wengine walikuja kuja tu kwa sababu ya mkwanja. Na Posh Queen toka awe na Harmonize, Harmonize amekuwa msanii fulani hivi, naweza nikasema amepiga hatua zaidi ya pale alipo, sawa bana. Alafu amekuwa na nyota. Unajua kuwa na nyota, inaonekana yule mwanamke ana nyota kali na yeye. Kwa hiyo kukutana na nyota ya Makonde vikigandana hivi, Mama Samia ameitwa pale Mlimani City. Wewe mchezo, wewe tamasiala ni Kajala mwisho vipi bichi la Kikongo kwa.
Okay, kwamba lakini pia
Maex wameumia. Maex wameumia.
we
Yaani Posh Queen muda mfupi tu yuko na mama Kizimkazi.
kubwa zaidi hadi familia ya Posh Queen ilikuwepo pale.
Wewe ile ni ndoto ya kila mtu. Sawa, Harmonize mwenyewe alikuwa na ndoto ile. Sawa bana. Mama Harmonize mwenyewe alikuwa na ndoto ile. Wewe mama Harmonize yuko na mama Kizimkazi. Anamshika mkono, anamzungumzia. Hivyo unajisikia hivyo wewe kwa haraka haraka bi mkubwa wetu siku ile unafikiri alijisikiaje? Bi mkubwa kaiwakilisha nchi. Kazaa mtoto mzaa chema. Maelewa sijui? Kazaa mtoto mwenye nyota yake. Kazaa mtoto anayejua kuimba, kazaa mtoto ambaye anatuburudisha. Vitamin kila siku nawaambia Harmonize anaimba Vitamin Music. Vitamin Music imempelekea Mama Samia kuja Mlimani City. Sawa bana? Kwenye ile albamu wewe umeshaona lete juisi, sijui lete karanga, lete sijui maziwa. Ushaona toa panzia, sijui tulete godoro, toa shuka, sijui tumwage maji kama kambale. Ushasikia pale? Hamna mambo hayo. Ni albamu ya kiheshima heshima. Umeelewa? Hiyo miziki yenu subirini kwanza, baadaye tutawapa. Umeelewa sijui? Lakini nimependa mama alivyotuheshimisha. Maana sababu ameheshimisha Harmonize tu, kaheshimisha Konde Gang yote, yani katuheshimisha wauni wote. Wote. Tunavimba mtaani huko. Sawa? Kwamba yani hatufanyi makosa. Umesoma kila time.
Meneja, ukirejea katika uzinduzi wa Afro East, Angela alikuwepo kama back vocal wakati bado hajasainiwa Konde Gang, lakini pia Posh Queen alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walialikwa. Hakuwa katika mahusiano na mtu yoyote kati ya Seven wala Harmonize. Lakini pia Kajala alikuwepo, ndio mtu ambaye alipeleka keki pia.
Why?
Hao
Keki alipeleka wapi?
Afro East wakati ambapo Harmonize ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Umeona? Ukirejea kwamba wanawake ambao walikuwepo katika albamu ya Afro East ndio wanawake ambao inasemekana kwamba achana na Angela ambaye inasemekana walikuwa nao katika mapenzi kina Kajala, Posh Queen pia sasa hivi. Lakini imekuwa ni uendelezo kwa Posh Queen kwamba kuhudhuria katika album za Harmonize. Pengine kwamba ndio mwanamke ambaye mwenye bahati katika maisha ya Harmonize.
Sio bahati, nimekuambia nyota zao zinaendana. Tasio jiulize safari hiyo aliyoianzisha mpaka sasa hivi yuko na mama Kizimkazi, unafikiri safari ndogo hiyo? Maana kipindi hicho ipo kwenye mahusiano, lakini mambo yalikuwa na bang bang. Umesoma si? Maana yake Allah alikuwa anataka hawa watakutana tu ipo siku, japo kwamba kuna watu wanamzibia riziki zake.
Kumbe tokea kitambo wale.
Nini?
Mapenzi yao kumbe tokea kitambo.
Ah, no, ukisema mapenzi toka kitambo hapo unamkosea Allah. Mwenyezi Mungu anapanga siku hii mtakuwa hivi. Yule alikuwa na support kazi za Harmonize.
Ndio shabiki.
Posh Queen wakati anahojiwa alisema yeye huwaga anampenda Harmonize na anapenda muziki yake. Sawa bana? Na anamsupport kwenye kila hatua. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku yuko Konde Gang. Ndio nyota inang'aa. Kwa hiyo maana yake hapa katikati hapa kuna watu hapa walikuwa wanamtia wanamwekea wekea gundu hapa. Umeelewa sijui? Akapenya penya. Gudu. Yuko mjengoni. Na familia yake siku ilikuwepo, nimependa. Familia yetu ilikuwepo, nimependa. Familia ya yani nakwambia ile siku kuanzia uongozi, kuanzia Jembe, Chopa, Samu, akina Taito, akina Big Boy au sio bana? Akina Posh Queen, akina Zara Boy au sio bana? Sijui akina Mr Pimbi. Mimi nilishindwa kwenda kwa sababu simkwambia nauguza. Yeah. Niliambiwa niende, lakini kwa sababu mzee alikuwa anaumwa, kwa hiyo niko na yani nionekane kwenye muziki afu mzee anaumwa. Sio kweli. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mzee wangu kidogo hali yake sio mzuri. Yuko Muhimbili hapo kidogo.
Na hisi kesho kutwa au kesho kutwa ijayo anaweza kaondoka hii wiki sasa hivi. Kwa hiyo nimependa uongozi jinsi gani walivyotimiza majukumu yao. Nimependa mama Kizimkazi ambaye mtu na nusu alivyotimiza majukumu yake na serikali yake. Nimependa mama Harmonize, sawa bana, amevaa mavazi ambayo yenye thamani ya milioni 15, 20, 30. Sawa bana. Nimependa Poshy Queen amevaa, utasema labda ile Beyonce. Mnaelewa sijui? Yaani kapendeza kweli kweli. Mimi naamini Poshy Queen kapendeza kuliko mtu yote hapa ndani. Wewe tamasiala nini? Faza House mwenyewe Konde Gang, huyo Konde Boy ndio usipime. Kanipigia suti moja hivi kama la Davido hivi, hatari babu. Wewe.
Okay, suti ambayo umezungumzia Harmonize imeweza kuzua japo utata kidogo. Moja kati ya watu ambao aliweza kuidisi nguo ya Harmonize ni Juma Lokole, alisema kwamba event nzima Harmonize kavaa nguo aina moja hata kubadilisha.
Kwani albamu ya kwanza alibadilisha nguo mara ngapi? Oya, kila kitu si system yayo, si maamuzi. Nimekwambia hivi, ile ni sherehe ya rais. Ukabadilisha badilisha vichupi chupi huko. Wewe vipi? Rais mwenyewe amekupiga hijabu imependeza nini ya maziwa maziwa nini kakulu pale. Sawa bana. Wewe piga suti ya Kinyamwezi, ile suti ya Kinyamwezi, zile suti anapiga Davido kina Bana Boys. Sawa? Ile ni sherehe ya mama Kizimkazi. Ndani ya masaa matatu tu mama atakuwa kuondoka. Kwa hiyo aende akabadilishe pensi, aende akavae jeans, aende akavae t-shirt. Kwanza albamu ya kwanza alifanyaje? Alibadilisha nguo kila aina ya nyimbo, alibadilisha nguo, si ndio? Hawakumbuki au wanajisahau. Nimekuambia yule ni Mama Samia, mziki wa Samia, na ile suti imetoka Ikulu yule babu. Mama Kizimkazi ndo kamwagizia kutoka Dubai ile.
Lakini mbona katengeneza JM International?
Nani?
JM International.
Wewe ndo amekwambia?
Nimeona kabisa Harmonize kavalishwa JM International.
Kwa hiyo wewe hapa sasa hivi ukienda kuvalishwa na Kadinda au sio bana, ndo nguo ametengeza Kadinda. Ile ni promo. Sawa, Kadinda naye hawezi kuwepo kwenye ule mfumo. Nguo wewe suti umeagiza Dubai au China.
Kwa hiyo so JM.
Sawa? Nguo wewe umeagiza China. Suti ambayo una jambo lako ujue, uende kwa mama Kizimkazi. Lakini ukija hapa lazima umlete mtu atake kuvesha, upendeze, ambao wenye kazi zao. Maana yule pale yule ana nguo kibao, lakini akijua leo na jambo langu, anamuita kabisa yule ambaye anamtengezeaga nguo, bana, hebu niveshe kwanza leo. Leo nataka univeshe wewe. Aenda nyumbani kwa Manara, anamvesha. Piga hichi, piga hichi, piga hichi, piga hichi. Wewe ni Manara anapendeza kila kukicha. Ni akili yake na anachanganya na akili za watu wengine ambao kidogo tunashabiana nao. Suti zimetoka Dubai, mama Kizimkazi kamwagizia. Ila aliyemvesha hapa kupromote kidogo ndio unanitajia hapo.
JM.
Ila hajatengeneza yule.
Okay, manager, wakati ambapo hatujaingia katika kipindi cha uzinduzi wa albamu ya Harmonize, piano ziligongwa sana hapa. Huyu katoa piano, huyu katoa piano, Zuchu naye katoa piano lake.
Lakini zote zimebuma. Piano zote zimebuma. Piano moja tu disconnect. Bas.
Lakini umeona lakini Komasava imefanya poa, lakini
Usinitajie mimi upuzi wako.
wakina Pogba wachezaji wakubwa zaidi.
Umemaliza pita hivi. Hapa tupo na mama Kizimkazi na Harmonize na mambo mengine.
Dingano.
Hapa tupo kwenye mambo yako. Nimekuambia hapa tunazungumzia nyimbo ambayo hamna chomeka wala chomoa. Wewe unakuja kunizungumzia nyimbo zako za ajabu ajabu za ndio? Za matusi matusi muda wote. Wewe
Kwani Komasava ni matusi manager?
wewe umesikiza vizuri ile nyimbo? Wewe umesikiza?
Salamu hiyo. Au kuna kipande kimemba matusi?
Salamu hujageto. Karanga zilishatafunwa. Usizungumzie nyimbo zako za ajabu ajabu hapa. Mimi nilikuwa namzungumzia rais, sitaki unizungumzie na yani sitaki nikiwa namzungumzia Harmonize na mama Kizimkazi ambaye ni mamangu. Sitaki uniletee hao wasanii wako wa ovyo ovyo. Tuzungumzie mama Kizimkazi na sherehe yake ilivyo bamba na Harmonize na albamu. Ndo jambo la hapa. Na Nay wa Mitego, sawa? Hao watu wako usinitajie.